Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba wote kwa furaha, kwa bashasha kubwa, endelea studio kuipiga huo wimbo. Mungu akubariki sana.
Ndugu zangu, leo ninajisikia faraja kubwa tunaposhuhudia mimi pamoja na ninyi wote wananchi wa Mwanza katika utiaji saini mikataba hii minne inayohusu ujenzi wa meli mpya Cherezo pamoja na ukarabati wa meli mbili za MV Victoria na MV Butiama.
Hello, hello.
Napenda kukiri kuwa najisikia furaha kubwa sana na nafurahi kwa sababu kama mnavyokumbuka,
Kama unaongeza zaidi ya.
kufuatia meli ya MV Bukoba kuzama takriban miaka 22 iliyopita, serikali iliahidi, na kwa sababu mbalimbali ahadi hizo hazikuweza kutekelezwa kwa miaka 22 iliyopita. Hii ilifanya usafiri katika ziwa Victoria kuwa shida na matatizo sana, na hasa baada ya meli nyingine kubwa ya MV Victoria na MV Butiama nazo kusitisha huduma kwa sababu ya ubovu. Kutokana na matatizo hayo, na kama wazungumzaji waliotangulia walivyosema, nilipokuwa hapa Mwanza pamoja na waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani, tulilizungumza hilo. Napenda niseme ndugu zangu, na nikiri kwa dhati, sikuwa na uhakika kama hili litafanikiwa. Nilikuwa najiuliza kama wenzangu miaka 22 hawakuweza, kuna mdudu gani huko ambaye anawafanya wasifanye? Lakini ndio maana nasema tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, na nawapongeza sana waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani pamoja na Watanzania wote kwa kulifanya hili lifanikiwe. Asanteni sana. Ninafahamu wakati tulipokuwa tukitoa ahadi hii, wapo watu walisema hili halitawezekana. Walisema hivyo kwa sababu wanafahamu gharama ya ujenzi wa meli, na hasa gharama kubwa ya ujenzi wa meli katika ziwa Victoria, mahali ambapo tulikuwa na cherezo isiyokuwa na uwezo wa kubeba au kutengeneza meli kubwa kama hizi. Na ndiyo maana nasema nimefurahi sana. Naomba tuungane wote wa Tanzania kufurahi kwa kazi hii. Ziwa Victoria na Marine Service wanafahamu walikuwa na meli 14 na boti moja. Ukiwauliza leo wafanyakazi wa Marine Service kwamba hizi meli 14 na boti moja ziko wapi, hawawezi wakakupa majibu. Ninafahamu kwa sasa hivi watakuwa wana miezi karibu 27 hawajalipwa mishahara, lakini wala hawaachi kazi na bado wanaendelea kufanya kazi. Ni lazima tujiulize wote wafanyakazi pamoja na wizara, kwa nini tulikuwa na meli 14 na boti moja leo hazipo? Na kwa nini wafanyakazi hawa karibu miezi 27 hawajalipwa mishahara Na bado wanaendelea kufanya kazi. Haya ni masuala ya msingi ya kujiuliza. Wizara, inawezekana tutawatafuta wachawi, lakini wachawi ni sisi wenyewe. Lakini palikuwa na wizi. Wafanyakazi hawa wa marini walikuwa wanaiba pia mafuta. Mimi nimezipanda sana hizi meli nikiwa naenda Nyamirembe, nikienda Nansio, ninafahamu enzi zile walikuwa wakifika lazima kuna madramu ya kuteremshwa ya mafuta. Lakini na viongozi walioteuliwa kuja kusimamia hii marini walikuwa mafisadi. Wafanyakazi wanafahamu mapato yalipokuwa yakipatikana yanapelekwa Dar es Salaam, yanaenda kwa watu fulani. Paliwahi kuwa na mama hapa, mkurugenzi wa haya mambo, alifanya ya ovyo kweli. Wafanyakazi wanafahamu. Ninafahamu kaimu mtendaji wa Marine Service umejitahidi, nimekufuatilia kweli kweli, umeanza kwenda mwendo mzuri, na ninamshangaa waziri kwa nini hajakupa ukurugenzi kabisa, bado anakuambia ukaimu. Ni matumaini yangu baada ya hotuba yangu hutakaimu tena, ili ufanye kazi kwa ufanisi mkubwa ambao nimekwisha anza kuona umepanga mikakati yako ya kufufua mashirika haya na hasa swala la meli katika kipindi cha miaka 1919 hadi 25. Haiwezekani shirika liwe na meli 14 wafanyakazi wake wakose mishahara, wakati wafanyakazi wa kwenye mitumbwi inayokwenda Nansio, inayokwenda Mensome, inayokwenda Izumacheri, inayoenda kisiwa cha Juma, inayoenda Muleba, wafanyakazi wake mle wanalipwa mishahara. Kwa hiyo wale wenye mitumbwi midogo midogo wana akili zaidi kuliko wafanyakazi wa Marine Service wa hapa Mwanza. Huo ndio ukweli, na ukweli utabaki kuwa ni ukweli. Sasa mkurugenzi, ninakupa hii changamoto. Ningetamani na nilitamani siku za nyuma kwamba Marine Service tuifute kabisa, na isingekuwa ajabu kufuta. Nikaambiwa kwamba anayekaimu sasa hivi ana akili, usilifute hili shirika. Ameanza kujikongoja polepole kwa kushirikiana na baadhi ya wafanyakazi. Nimeamua kuwapa nafasi tufanye ukarabati upya wa meli hizi. Yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo na yajayo. Na ninyi mjirekebishe. Wanadai kiasi gani wafanyakazi? Bilioni 3.7 ndizo wanazodai wafanyakazi. Nitawapa ndani ya wiki mbili. Alafu ole wenu. Nitawapa ndani ya wiki mbili bilioni 3 point ngapi? Point 7. Sasa ole wenu mtazitapika. Tatafuta hizo za walipa kodi za Watanzania. Mjue hizi fedha tunazitoa kwa watu maskini. Sasa uweke mtindo. Electronic ticketing ndio ziwe zinatumika. Nilipoingia madarakani niliona ni vizuri kuwashika hawa vizuri, kwa sababu wakati tunapata uhuru nao walikuwa maskini kama sisi, lakini wao sasa hivi ni matajiri. Tukaona ni lazima kujifunza kwa mbinu za wenzako wanavyofanya. Kwa hiyo hawa leo ni vibarua wetu, kwa sababu sisi ndio tunawalipa fedha za Watanzania, mamalishe, wa bodaboda, walima mchicha, walima mpunga, wachungaji, wavuta makokoro, Watega samaki ejiifi ni jisato na wengine wote ndio wamekusanya hizi fedha, zikapatikana dola milioni 76 ambazo ni sawasawa na bilioni 152 zitaenda Korea ili wao watutengenezee meli. Watatengeneza hii meli kubwa ambayo mmeelezwa specification zake kwamba ina uwezo wa kubeba watu 1200 na kubeba tani 400. Wanaposema tani 400 au watu 1200, tusingekuwa tumeweka hivyo, maana yake hata watu 2000 wangeweza wakaingia. Na ndio maana mnaona watu waliofariki kwenye ziwa wakati wa ajali ya MV Bukoba, pamoja na kwamba uwezo ulikuwa si watu kufika 1000, lakini ilibeba karibu watu 1000. Sasa kwa mwendo huo huo wa MV Bukoba inawezekana hii ikabeba hata watu maelfu na maelfu, lakini hatutaki tufikie huko. Ndio maana tumesema hii meli itakuwa inabeba watu 1200, ina uwezo wa kubeba tani 400. Zile tani zote zilizokuwa zinabebwa na MV Victoria ni mara mbili zaidi. Kwa hiyo unachukua MV Victoria mizigo yake mbili unaziweka kwenye meli hii. Sifahamu itaitwa jina gani, lakini ndiyo inabeba. Lakini hata spidi yake hii meli badala ya kutumia masaa 10 hadi 12 kwenda Bukoba itatumia masaa 6. Kwa hiyo inaweza ikawa inaenda inarudi. Kwa hiyo hii meli mpya wameeleza hapa kwamba itagharimu bilioni 88.77